Yako ni lazima uwe mtii na kulifuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lolote, neno linalofundishwa mbele yako, neno lolote la Mungu linalokujia mbele yako, Mungu anakutaka ulifuate. Bwana Yesu asifiwe. Unapolisikia neno la Mungu, hatua ya kwanza ni kulitii Mungu na kuliacha hapo hapo. Huwezi tu kulisikia neno la Mungu na usilitendee kazi ukapata matokeo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ili uisafishe njia yako, ili ionekane ni njema na safi na kupendeza mbele za Mungu, lazima ujifunze kuitii sauti ya Mungu na kufuata kile ambacho Mungu anakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaamini kabisa Mungu anasema nasi kila itwao leo kupitia watumishi wake mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo la kutufundisha, anataka tujue mapenzi yake, anataka tufahamu njia ambayo itakayompendeza, ambayo itakayotufanikisha kumpendeza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua neno la Mungu au tukilifuata neno la Mungu, ndipo tutakapompendeza Mungu, ndipo na Mungu atatufurahia. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapojifunza neno la Mungu, lazima tuchukue hatua ya kulifuata, ndipo tutakapoona ushindi wa Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Tuangalia kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza tumeangalia kwamba ni kwa kulitii neno la Mungu. Tuangalia kipengele cha pili, kulijua neno la Mungu. Tufungue kitabu cha Mithali. Mithali sura ile ya kwanza kabisa. Mithali sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, ambayo inatuingiza kwenye pointi yetu kulijua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma katika jina la Yesu. Mithali sura ile ya kwanza mstari wa kwanza. Mithali za Suleiman mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu, kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili, kuwapa wajinga werevu na kijana maarifa na hadhari. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kujua neno la Mungu ni kupata maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kulifahamu neno la Mungu ni kupokea hekima ya Mungu, ni kupokea maarifa ya kimungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa anatuambia kwamba ni kujua hekima ya Mungu, na hii hekima ya Mungu inapatikana katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haipatikani kwa wanadamu wala haipatikani kwa namna yoyote, isipokuwa hekima ya Mungu inapatikana katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hekima inaambatana kwa wale wote ambao watakaolifuata neno la Mungu na kulitii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Lazima neno la Mungu tulijue na hekima ya Mungu ikae ndani yetu, na hekima hii ya Mungu ikikaa ndani yetu inatuhekimisha, inatufanya kuwa na adabu mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Inatuhekimisha, inatufanya kuwa watu wenye maarifa. Maarifa haya tunayapata tukiwa na neno la Mungu ndani yetu, tukilijua neno la Mungu ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu likikaa ndani yetu na tukalifuata kwa namna yoyote, changamoto aina yoyote, au katika safari yetu hii ya imani, tunajua tuna njia ambayo tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Njia yetu tunaelekea ni kumfuata Yesu na kufikia ile hatima ya mwisho ya kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika njia kuna majaribu, kuna changamoto, lakini kwa kuwa unalijua neno la Mungu, neno la Mungu litakupa maarifa ya kutatua changamoto zako. Neno la Mungu litakupa na maarifa namna gani ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani ya kuweza kuvuka katika jaribu unalopitia, au namna gani ya kuweza kuvuka katika changamoto unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Labda nipende kuwashuhudia kitu kimoja. Katika safari yangu ya imani nimepitia vikwazo vingi, majaribu mengi, lakini pamoja na yote Mungu alinionekania.
Alikuja wakati mwingine kwa neno la maarifa na kwa neno la hekima, na nilipotumia neno hilo Mungu alionekana katikati yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kipindi nilipoelekea nyumbani kuna jambo ambalo lilitokea ambalo sio, na wakati huo nilipofika nyumbani nikapata taarifa mbaya juu ya mwenzangu, na zile taarifa zilinifanya nifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Nikafadhaika kweli, lakini ndani yangu kwa kuwa nilikuwa na neno la maarifa, nilikuwa na neno la Mungu, nilikuwa nalijua neno la Mungu, lilinipa nguvu ya kuweza kusonga mbele. Nilipokutana na yale maneno au vile vitisho vya shetani ambavyo alikuwa ameviandaa juu yangu, nilichomwambia tu Mungu kwamba wewe umesema ya kwamba wana amani nyingi waishikao sheria yako na wala hapana la kuwakwaza. Ninachoomba Mungu, ondoa huu uchungu ndani yangu, ondoa haya maumivu, ondoa hizi taarifa ambazo nilizozipata na kuzipokea vibaya. Uweze amini, muda ule ule ile hali ikawa imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hali yote ikawa imeisha. Ni kwa sababu gani? Neno la Mungu lilikuwepo ndani yangu na nililijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pasipo neno la Mungu, pasipo kujua neno la Mungu au kuwa na maarifa ya kimungu, ni rahisi sana kuanguka katika mitego ya shetani. Ni rahisi sana kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu tulijue neno la Mungu na tulifahamu neno la Mungu. Tuangalie kipengele cha pili. Kipengele cha tatu inasema jiepushe na watu wa mizaha ili njia yako iwe safi machoni pa Mungu. Lazima ujitenge na watu wenye mizaha. Haleluya. Tunajua kabisa sisi tuliookoka mizaha ni kitu ambacho hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kanisani, tuwe majumbani, tuwe wapi, mahali ambapo tunapofanyia kazi, mizaha hairuhusiwi kwa wewe uliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua kitabu cha Zaburi sura ile ya kwanza. Sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza. Nitasoma katika jina la Yesu. Heri mtu yule asiyeenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno la Mungu linatukataza mizaha. Bwana Yesu asifiwe. Linatukataza mizaha, tusiwe na mizaha. Tusiwe na mizaha katika ibada tunazofanya. Tusiwe na mizaha katika nyumba tunazoishi. Tusiwe na mizaha mahali ambapo tunafanyia kazi. Kwa sababu mizaha, chanzo cha mizaha, magomvi yanatokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mahala penye mizaha lazima patatokea tu uharibifu. Na ndiyo maana Mungu ametutahadharisha kwamba tusiwe na mizaha. Utakapokuwa na mizaha, ina maana njia yako itakuwa ni chafu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni chafu na wala hautompendeza Mungu, kwa sababu umejaa na mizaha, umejaa na mizaha, na Mungu hapendi mizaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika mizaha hii, hata ukija kuangalia, ukichukua tu kibinadamu, masuala haya ya mashindano ya mipira, tunaona timu hii na timu hii, namna wanavyotaniana, wanataniana, mwisho siku unakuta watu wanapigana mpaka wanafikia hatua mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ujue madhara ya mizaha. Na ndio maana Mungu wetu ametukataza tusiishi katika hali ya mizaha. Tusitende mizaha. Mahali pa serious, simama serious. Katika kufundisha, fundisha ukiwa serious. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuonya, onya katika hali ya serious. Utakapokuwa umelegalega, kumbuka adhabu ya Mungu itakuwa juu yako. Hata tunapojifunza katika neno la Mungu, tunamuona mtumishi Eli. Wakati ambapo Mungu alimtuma Samueli aende akamwambie kwa habari ya watoto wake, yeye alienda kuwaonya watoto wake kwa upendo, yaani kwa upole. Vile Mungu hakufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Hakufurahi kabisa. Mahali pa kuonya, simama uonye, sio ujibembeleze, sio ujivutevute, wala sio kumpetipeti mtu. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofanya hivyo, utaisafisha njia yako na utakuwa mbele za Mungu una kibali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufungue tena kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 16.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 16. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 16. Nitasoma. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno la Mungu bado linatuambia kwamba tujiepushe na maneno yasiyokuwa na maana, yasiyokuwa na dini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno yasiyokuwa na maana yanatoka kinywani. Bwana Yesu asifiwe. Yanatoka kinywani. Kwa hiyo kama umeokoka, lazima kinywa chako kinene hekima ya Mungu. Kama umeokoka, lazima kinywa chako kitumike na Mungu mwenyewe, na wala sio kunena maneno yasiyofaa, wala kunena maneno ya upuuzi, wala kunena maneno ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Matusi yasitoke kinywani mwako, mizaha yasitoke kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanakuwa na mizaha mingi na hata wasione mkono wa Mungu kwa sababu mizaha imepitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analo kusudi kusema na wewe asubuhi ya leo. Neno hili unapolisikia, na kama ni wewe ni mtu wa mizaha, jaribu kubadilika. Haleluya. Badilika. Mungu hapendezwi na mizaha. Hapendezwi na mizaha wala maneno yasiyokuwa na maana kinywani mwako. Kumbuka wewe ni barua. Utakapokuwa unatamka maneno yasiyofaa mbele ya mataifa au yasiyofaa mbele ya watu ambao ni wachanga kidogo, wanatamani kupona au wanatamani kusikia hekima ambao wewe uliowatangulia, lakini unatamka maneno yasiyofaa, ina maana wewe utakuwa ni sababu ya kuwarudisha wengine nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vinywa vyetu vipone, vinywa vyetu vinene sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kama unaona ili neno ambalo linalotaka kutoka sio sahihi, ni heri udhibiti mdomo wako, ni heri usiseme, kwa sababu kinywa kimewapoteza wengi. Katika kunena kunamfanya mtu kumponya au kuokoa nafsi za watu wengine, na katika kunena hivyo hivyo kuna uwezo wa kuchinja roho za watu na kuwafanya watu wapotee mbali na uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakapokitumia kinywa chako vizuri, Mungu atawavuta wengi, atawaokoa wengi kupitia kinywa chako. Haleluya. Pointi ya 4, jiepushe na marafiki wenye hasira. Tufungue kitabu cha Mithali, Mithali 22. Mithali 22 mstari ule wa 24 hadi 25. Nitasoma katika jina la Yesu. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi, usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno la Mungu linatukataza kuwa na marafiki wenye hasira. Siku zote hasira mwanadamu haitendi haki. Bwana Yesu asifiwe. Haitendi haki ya Mungu. Hasira ya mtu haitendi haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana Mungu anatuonya tusiwe na marafiki, tusiunge urafiki na watu wenye hasira nyingi, kwa sababu watakapokuwa wanaketi pamoja nasi, wanaishi pamoja nasi, tunazungumza pamoja nasi, yako maneno tu ambayo utakayomshuhudia au utakayoongea nayo yatamkwaza, na yakishamkwaza lazima atakujibu namna anavyojisikia yeye. Na atakapokujibu namna anavyojisikia yeye, yale maneno kwa kuwa hayatoki kwa Bwana yatakuumiza na yatakujeruhi. Na akisha kukujeruhi wewe, tayari utakuwa umeshafungua lango la uchungu ndani yako. Utaunajisi moyo wako na Mungu atajiondoa ndani yako, utabaki mtupu na utakuwa umejiwekea mtego nafsi yako mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni tahadhari sana, uangalie sana rafiki ambao unayeambatana naye ni rafiki wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye anayemjua Mungu au ni mataifa? Kwa sababu ukiwa mtu ni rafiki, lazima mambo yako yote utamjulisha na yeye ya kwake yote atakujulisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakapounga urafiki wa namna hii, ukiunga urafiki wa mtu mwenye hasira, kumbuka wakati wowote, muda wote wewe anaweza akakugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukugeuka. Na wakati huo akiwa ameshikwa na hasira, haongozwi tena na akili yake, bali ghadhabu ya shetani inakuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tu utaumia. Lazima tu utakwazika. Na wewe utakapokuwa umekwazika tayari Mungu atajiondoa. Wewe Mkristo unaanzaje kuongea mambo yako mbele ya mataifa? Unaanza kujieleza yote. Unaanza kuyaandika mambo yako yote. Pointi ya tano, jiepushe na mashindano. Ndipo uandike Wafilipi 2 sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yetu inasema jiepushe na mashindano. Tutasoma Wafilipi 2 sura ile ya 3. Msitende neno lolote kwa mashindano wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenzio kuwa bora kuliko nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia kwamba tusitende neno lolote kwa mashindano na kwa majivuno, bali tutende kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Tutende katika hali ya unyenyekevu, na kila mtu amhesabu mwenzio kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine majivuno yanatufarakanisha na Mungu. Majivuno yanasababisha njia zetu mbele za Mungu zisiwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umejaliwa kipawa namna gani? Umejaliwa kipawa cha kuomba, umejaliwa kipawa cha uimbaji, umejaliwa kalama za kila namna ambazo Mungu amekujalia. Sasa wewe badala umtumikie Mungu kwa unyenyekevu, badala ushuke na kunyenyekea mbele za Mungu, unasimama na kuwaponda wale ambao hawana. Mbele za Mungu ni machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Ni machukizo. Tusio watu wa mashindano. Haleluya. Watu wa majivuno, kwamba mimi bila mimi pale kanisani kitu fulani hakiwezi kwenda. Bila mimi kwenda kufanya usafi pale kanisani hapawezi kuwa pasafi. Hapana. Sivyo Mungu ambavyo anavyotaka tuishi. Sivyo Mungu ambavyo anavyotaka tuishi sisi kama kanisa. Anatutaka tuenende kwa unyenyekevu na kwa upole na kwa upendo. Kila mmoja amuone mwenzie kuwa ni bora. Tendo la kujiona wewe ni bora kuliko mtu mwingine, ina maana hicho ni kiburi ndani yako. Ina maana utakapoinua kiburi ndani yako, utakapoinua mabega ndani yako, ina maana Mungu hatoketi na wewe. Hatoketi na wewe, wala Mungu hatakutumia namna ambavyo alivyotaka kutumia. Kwa sababu gani? Umejinua. Na siku zote Mungu anawapinga wenye viburi, anawapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo ni heri unyenyekee uzidi kupewa neema, Mungu akuinue viwango hata viwango, kuliko kuendelea kuwa na kiburi, kuliko kuendelea kuwa na majivuno, kuliko kuendelea kuona wengine si kitu. Hapana. Mungu ametuokoa kwa kusudi maalum, na kila mmoja aliyoko mahali hapa ana kusudi na Mungu. Tutakapoangalia kwamba ni fulani ni fulani, hapana, yeye kapewa agizo. Kapewa agizo na Mungu ili aseme mpate kujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima tujiepushe na mashindano ili njia zetu ziwe safi mbele za Mungu. Tuondoe kabisa mashindano, viburi, majivuno yasiwepo katikati yetu. Tuifanye kazi ya Mungu kwa umoja, kwa nia moja. Haleluya. Haleluya kanisa. Pointi yetu ya sita.
Linda moyo wako. Hichi ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako ya wokovu, katika safari yako ya imani, kulinda moyo wako. Fungua kitabu cha Mithali sura ile ya 4 mstari wa 23 hadi 24. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno la Mungu linatutaka kulinda mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inahitajika tuilinde mioyo yetu kuliko vitu vyote ambavyo tunavyovilinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu moyo ukichafuka, vitu vyote vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ukiharibika, na mambo yako yote yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la hapa la Mungu linalotuambia kwamba tuulinde moyo kuliko yote tuyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Tunatambua katika moyo ndipo kuna uzima kunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Na katika moyo kunatoka mabaya. Mwanadamu yoyote hawezi kufanya jambo lolote pasipo kwanza kulitafakari ndani. Jambo lolote huwezi kulitenda kimwili kabla hujaanza kulitafakari ndani. Sasa inategemea hilo jambo ambalo unalotaka kulitoa ni la uzima au ni la mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni la uzima, endelea kuulinda moyo wako, yakae ya uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni ya ubaya, ina maana yatatoka ya ubaya na ni machukizo mbele za Mungu. Na utakapokuwa umeyahifadhi mabaya ndani yako, njia yako itakuwa ni chafu mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Maana mwingine anaweza akakaa mahali hapa, tunaona kabisa tuko pamoja naye, lakini anayoyawaza ni tofauti. Anawaza mabaya. Lakini Mungu anatuambia tulinde moyo kuliko vyote. Na moyo unalindwa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Mungu au unamruhusu Mungu au tawale moyo wako, aulinde moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaulinda kwa maombi. Usiruhusu kitu kibaya kikae ndani yako. Usiruhusu uchungu ukae ndani yako. Usiruhusu kitu chochote kiovu kikae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofanya hivyo ndipo utakapokuwa umeulinda moyo. Haleluya. Tunalinda moyo pamoja na Bwana. Huwezi kuulinda moyo peke yako. Lazima uwe na muda wa kutenga, wa kuombea moyo wako. Ufundishe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wako likae neno la Mungu. Ndani ya moyo wako litoke neno la Mungu. Sio unatamka tu maana mtu limekutoka. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anatuambia kwamba mstari wa 24, kinywa cha ukaidi kitengwe nawe na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anatupenda sana. Haleluya. Yaani anatuweka wazi kabisa kwamba kinywa cha ukaidi tujitenge nacho. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunatangaziana, Bwana waimbaji tukutane muda fulani, au wamama tuna jambo letu, wamama tunaomba hivi na hivi. Lakini katika yale ambayo tunaotangaziana utakuta mtu mwenye moyo wa ukaidi ndani yake anapinga, japo kuwa hajasema watu wakasikia. Bwana Yesu asifiwe. Japo kuwa hajasema kwa sauti, lakini ndani yake ameshapinga.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi hili wala sitafanya. Lakini ukisema jamani amina, amina na yeye wa kwanza. Lakini ndani ya moyo wake kasha kataa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Bwana anatufundisha kwamba tutenge mbali vinywa vya upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Midomo ya upotovu iwekwe mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tusafishe njia kwa namna hii. La sivyo tutaachwa. La sivyo tutaenenda tukizani kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Kumbe hayupo Mungu. Nitarudisha maiki kwa baba.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya wimbo mzuri. Tumpe Mungu makofi ya utukufu. Mungu akubariki. Mwenye masikio amesikia. Amefundisha vizuri kwa utulivu bila papara na neno nzuri sana. Kwa hiyo mwenye masikio amesikia. Wengine sisi ambao hatuna masikio tubaki hivyo hivyo. Lakini Mungu ameshasema na kanisa. Fundisho vizuri sana. Tumpe makofi matatu kwa ajili ya mtumishi wake. 1, 2, 3. Mungu akubariki.